Mwalimu Yanga, hiyo safari kwa Kongo kabisa kina Fiston Mayele, kwanza inakuwaje?
Kwanza, jambo la kwanza lazima nimshukuru Mungu kwa kunipa kibali mpaka sasa hivi kuwa salama mpaka wakati huu. Sio kwa ujanja wangu mimi, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka kuwa salama. Na jambo la pili, tunapoanza safari maana yake kuna vitu viwili. Jambo la kwanza ni lazima tuombee safari, jambo la pili lazima tuombee turudi salama. Hayo ndio mambo ya msingi kuliko yote. Lakini tunaenda katika mechi ambayo ni ya muhimu kuliko mechi tano tulizocheza katika hatua ya makundi. Mechi hii ni lazima tunaenda kwenda kumshughulikia TP Mazembe. Tuliahidi, tulisema Mazembe tunampiga nje ndani. Kumpiga nje ndani tafsiri yake manake tushamchinja kwa Mkapa, tushamuonyesha kaburi lake. Kwa msiba ambao tunaanda nao kuwasafirisha mpaka TP Mazembe pale Lubumbashi, tutaenda kuzika. Wenyewe watachagua kaburi gani ambayo itakuwa ni size yao, liwe futi 2 au futi 3. Wakishazikwa ndo watafahamu kwa sisi ni kubwa Yanga. Tunataka tuongoze kundi hili, dunia ifahamu, Afrika ifahamu na Tanzania ifahamu kwa timu kubwa katika ardhi ya Tanzania ni Yanga. Na Yanga hiyo maana yake lazima ionyeshe. Brother, tumerudia tena. Katika timu zote ambazo zinacheza hatua ya makundi kombe la shirikisho, hakuna timu ambayo yenye medali nyingi za CAF kama Yanga. Katika timu zote, katika mujibu wa takwimu za CAF, hakuna timu ambayo inacheza mpira mkubwa kuliko Yanga. Kwa mujibu wa CAF, timu ambayo imefunga magoli mengi katika za nyumbani hakuna katika kama Yanga. Si umeelewa? Hiyo maana yake itakuwa ina maana kubwa zaidi ni kama tukaenda kumshughulikia Mazembe. Mazembe wenyewe Dakota Dalavida yuko kule Kongo. Mazembe wenyewe wanapata hofu, wanaogopa kukutana na Yanga. Ni bora wakutane na Israeli mtoa leo watamsamehe kuliko kukutana na Yanga hii. Yanga hii ambayo ina uchu wa mafanikio ambayo miaka ya nyuma imekosa. Mafanikio hayo ndio wanataka wachukue njia kama TP Mazembe, ndio njia ya kwenda kule. Kaka nakwambia mashabiki wameamua, timu ipo na wao wapo. Tunaenda Kongo, tunaenda Lubumbashi, tutawaambia sisi ndio mashabiki ambao wa Tanzania, za Tanzania, timu ambayo inapenda mpira katika za Tanzania ni Yanga. Mashabiki wanatoa 700,000 wanaenda Lubumbashi Kongo kwenda kusupport timu yake. Mashabiki wanatoka hapo wanaenda kule kushangilia. Tutaenda 100, lakini tutajazana, tutapiga ile shangwe ni zaidi ya mashabiki 60,000 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutaonesha sisi kubwa wetu ni nani. Kaka, ndugu yangu, nakwambia kweli, Yanga msimu huu imezamilia. Umemwona tajiri wa mpira duniani kwa sasa Jaribu ameahidi leo kwa ni lazima kombe la shirikisho lazima tuchukue. Hiyo manake ameweka manake ahadi. Tajiri yake kadi manake nini? Anafahamu kwa lazima wachezaji bora, wachezaji wakae sehemu pazuri, wapate posho, wapate mishahara. Gari bwana anaweka ahadi hiyo, usifanye masala kaka. Umeelewa? Tumesema msimu huu tusipochukua kombe la shirikisho tumekosa, tumechukua medali ya CAF. Tukikosa hivyo vitu vyote, hadhi ya Tanzania nchi hii ina kila sababu bendera kuweka nusu mlingoti kuomboleza, kwa sababu tuna kikosi bora cha Yanga zaidi ya miaka 50 70 iliyopita hakuna kikosi bora namna hii. Kikosi cha mwaka 70 ambacho kinadhulumiwa na Sande Kotoko na shilingi sio bora kuliko hiki. Kikosi cha mwaka 2014 15 cha Hans Putin champa kampa kampa tena sio bora kuliko kikosi hiki, ni bora kuliko vikosi vyote. Kwanza imechukua vikombe vitatu ambao amechukua Tibo katika ligi ya Tanzania. Ndio kikosi ambacho kimempiga Simba mechi nyingi kuliko kikosi chochote. Kikosi hiki ambacho ndio kimeingia hatua ya makundi kombe la shirikisho kuliko kikosi chochote. Kikosi hiki maana yake kilifanya proper transformation, uchaguzi nini, mabadiliko ya uhalisia, sio ujanja ujanja kama ya Mo, hapana. Wameweka strategic, wameweka proper transformation, wakachagua viongozi, wakaweka mifumo. Kikosi ni bora namna hii. Kwa wana Yanga wana kila sababu kujidai kwa kikosi hiki. Ndio maana unakuta jezi ya Yanga shilingi 50,000 asubuhi saa 4 kabla hajatoka kanisani jezi imeisha. Ndio kubwa wa Yanga kuonyesha hizo timu zingine.
Mwalimu Mazembe amesema wamejipanga kulipa kisasi. Fiston juzi alienda live Insta akasema kwamba kule Mazembe sasa hivi wamejipanga kulipa kisasi, japokuwa hawataenda hatua inayofuatia, lakini wanataka kulipa ile fedha ambayo mliwafanyia Benjamin Mkapa.
Ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kokote duniani usimpe mshauri mtu ambaye amepata mimba. Mtu kabla hajapata mimba atakompa ushauri asipate ni kaka. Mazembe ashapata ujauzito na unatupa shauri sasa hivi sisi ndio tupa kisasi. Yaani watu ushapata ujauzito pa kisasi sisi. Yanga hii waambie kisasi. Kaka, sisi tunapenda kisasi kwa mtu yote duniani. Yaani kutuambia sisi kisasi, muulize Monastiri. Monastiri alikuja hapa. Kule kwao walifanya ujanja ujanja. Yaani Kibangala anachezea alafu anampa mkono, mchezaji akakataa. Akaja hapa tukamwambia tutamalizana nao tutawapa kisasi.
Kisasi ambacho hapo Monastiri kilichokipiga ni kikubwa mno kuliko ushawazofanya. Sasa Mazembe wasitangazie sisi kisasi. Yaani sisi ndio tunapenda vita kuliko timu yote duniani. Yaani kutuambia kisasi, tunamdunda pale pale Mbeya Moses Katumbi pale pale uwanjani kwao, tunawadunda, tunashangilia, tunaongoza kundi na tunaanza mdogo mdogo mpaka Dar es Salaam.
Lakini mwalimu, rekodi ya timu za Tanzania katika uwanja wa TP Mazembe si nzuri,
So timu za Tanzania, sema Simba, yaani rekodi ya Simba kwa uwanja kwa Mazembe ni mbovu, sio kwa Yanga. Kwa sababu Mazembe timu ambayo ameonea kwa itikadi za Tanzania ni Simba. Timu ambayo amefunga magoli mengi ni Gaza. Amekuja hapa amepigwa chuma tatu. Umeelewa? Sisi tumeenda pale maana tumesema sisi ndio na kikosi bora kuliko Mazembe. Kuthibitisha kwa hilo, tunaenda kumshughulikia Mazembe pale pale kwake. Tunamchinja pale pale kwake. Yaani tunamchinja pale pale kwake. Hiyo ni lazima, yaani atake asitake.
kwa maana ya kwamba litakuwa ni somo kwa timu nyingine zinazoenda pale kutoka Tanzania.
Hiyo sio ni somo. Unajua mnaweza kufundisha somo mtu asielewe. Hiyo maana yake tunasema hiyo hii tunahitaji kitaalamu. Yaani tunaita itikadi, yani watakiwa fahamu kwa timu zote za Tanzania itikadi yao ikija hapa wanakudunda njenda. Hiyo tutafanya jambo kubwa kwa sababu sisi tunapenda sifa. Yaani ujue timu ambayo inapenda sifa katika hizi Tanzania ni Yanga. Ndio maana ukutana mechi ya mtani na mdunda Simba nje kwa sababu tunapenda sifa. Sisi tunapenda sifa na mashindano yao kwa sababu sisi ndio timu kubwa katika hizi Tanzania kuliko Simba. Kwa lazima tumdunde kule Mazembe ili tuonekane za Tanzania timu kubwa ni nani? Ni si hao Wakongo wakija Tanzania wajue timu kubwa ni nani, ni si hata Mazembe alikuja hapa tena na Simba Day, kama nakumbuka kiongozi wao walisema tunaifahamu Yanga ndio timu kubwa kuliko timu hiyo. Hii ujue kubwa Yanga unapokutana naye ni lazima ikushughulikie blaza. Mazembe ni halali yetu. Mazembe ni lazima tumchinje, yani atake asitake. Tumesema uwanja Mkapa ni msitu, si ndio? Lakini Lubumbashi ni machinjio.
Mwalimu, kuna dhana ya kwamba timu ambazo zinashika nafasi ya pili kwenye kundi huwa kidogo zinakuwa mchekea, na hii pengine ndio sababu inayofanya Yanga kutaka kuongoza kundi ili wapate urahisi kidogo wa kutoweza kwenda nusu fainali. Dhana hii kwako iko vizuri ama unaiona vipi?
Kwanza hiyo ni zana mbovu duniani kitaalamu. Yanga hii blaza, yani Yanga hii ishike nafasi ya kwanza, ya pili. Tunamtaka yoyote. Kaka ndio fahamu, bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho AS Berkane ametolewa na Monastiri. Umeelewa? Monastiri yeye amekutana na Yanga, amepigwa pira kubwa na amefungwa. Sio maana blaza. Kwa tafsiri yake ni nini? Sisi tunamtaka yoyote. Yaani mimi maombi yangu namtaka FC Rabat wa Morocco. Kwa sababu FC Rabat ndio anaongoza ligi ya kule kwa Morocco. Raja ambao unamwona wewe, Raja unaona bora, yuko nafasi ya 4, kazidiwa pointi 10. Nataka nimpige yule ambaye FC Rabat, kwa sababu FC Rabat kampiga Raja Casablanca, kampiga chuma 2-1. Umeelewa? Katika ligi ya kwao. Nataka nimpige yule. Nikishampiga yule maana yake nini? Tafsiri yake nitakuwa nimempiga yule, nimempiga Raja, nimempiga na Simba. Kwa sababu Raja sikampiga Simba miguu ya bajaji. Umeelewa? Na Jumamosi anaenda kumtia goli 10. Kwa nikishampiga FC Rabat maana yake nilikuwa nimempiga Monastiri, nimempiga Raja, nimempiga na nani na si?
Hebu subiri kwanza, Jumamosi nani afunga goli 10?
Kaka, Jumamosi ni siku ya Sabato, ni siku saa ngapi? Siku ya saba katika juma. Umeelewa? Mechi ya saa 7 usiku, si ndivyo? Kwa chukua 7 jumlisha 7 unapata 14. Kuwa ni halali yao kufungwa magoli 14 siku ya Jumamosi. Kaka, dada, ndugu yangu nakwambia, wanakula daku, wanakula futari ya jioni, wanakula daku. Kuwa Simba anaenda kuliwa daku. Yaani halali yake kupigwa goli kuanzia 10, 14, 20 kwa mujibu wa hesabu. Na mimi nakuhakikishia, si hapa Jumamosi acheza. Jumapili mpigie simu au tuonane. Brother, wasipopigwa 10, 14, 20 kwa Simba ile asilimia sawa dogo yakina Watara, wakina Baleke 20, 30 wasipopigwa kwa Simba ile hawatafungwa tena, kwa sababu Simba hii ni Simba mbovu kuliko Simba yoyote ambayo nishawahi kushuhudia.
Ah, mwalimu.
Kaka, Simba hii ni Simba mbovu. Simba ya msimu uliopita walikuwa na kikombe hiki kimoja cha Mapinduzi Cup, si ndio? Simba safari hii haina hata kikombe cha Mapinduzi. Kwa nini uniambie Simba hii ni nzuri kuliko Simba iliyopita?
Wanasema kombe la Azam halijaisha.
Hata hebu acha kudanganya bwana. Shirikisho, kombe la shirikisho, bingwa mtetezi nani?
Tanzania.
Bingwa ni nani?
Yanga.
Kaka, wewe sisi Yanga tunataka jambo letu. Eti mbele uko Simba, tumwache. Yanga anataka jambo letu, eti Azam kombe tumwache. Kombe la shirikisho ni mali yetu sisi Yanga. Tunachukua shirikisho na ligi kuu miaka 10 mfululizo mpaka Mo atuambie bilioni 20 ameweka wapi na bilioni 50 amemsajili nani. Kaka, miaka 10 mfululizo mpaka Mo atuambie bilioni 20 kaziweka wapi na hizo bilioni 50 kamsajili nani. Hatumtaki Mo aondoke, tunataka Mo abaki katika Simba ili ajulikane kati ya Garibu na Mo nani tajiri wa mpira. Hataki kujanja ujanja katika mpira nchini.
Bwana, shukrani mwalimu.
Karibu tena.